Ni ndo msanii ambaye amealikwa na ni mkubwa ukizungumzia kwenye upande wa mziki Tanzania, na maana kwa unamuelewa Diamond, na Diamond ana ukaribu mkubwa sana na Haji Manara. Kama unavyoweza kujua ukaribu wao au urafiki wao, na za chini chini tu kwamba inasemekana Diamond Platnumz leo alikuwa na safari ya kuelekea South Africa kwenye show za Netflix huko, lakini ameweza kuahirisha kwa ajili ya shughuli ya leo ya ZAYLISA na Haji Manara. Kwa hiyo mambo mengi sana yanaweza kuja kutokea, cha msingi tu kukaa nasi na kuzidi kutazama nini kinachoenda kutokea. Diamond huyo hapa, chukua huyo hapa, huyo Diamond huyo. Kama unavyoweza kuona mtazamaji, msafara wa Diamond Platnumz ndio huo hapa na Rolls Royce yake ndio hii hapa, na kama unaweza kumuona vizuri ndani pale Diamond Platnumz yupo kwenye Rolls Royce yake, na huu wote ni msafara wake, yani inamaanisha hizi zote ni gari zake na ameweza kufika muda huu hapa kwenye usiku huu wa Haji Manara na ZAYLISA. Nikwambie tu mara nyingi sana tumeweza kumzoea Diamond kwenye shows au kwenye party akiingia na usafiri akiendesha mwenyewe, lakini leo imekuwa tofauti kidogo. Yuko na dereva wake ambaye yeye kakaa siti ya nyuma, kaja kiustaa zaidi au kishuhuri zaidi inavyohitajika kuwa. Niweza kukwambia tu aliyekuwepo ndani ya gari ni Diamond Platnumz katika msafara huu ambao ameweza kufika hapa Superdome Masaki katika usiku wa leo wa Haji Manara pamoja na ZAYLISA. Sasa mambo ni mengi sana, unaweza kujiuliza hapa ni wapi? Ni katikati ya barabara hapa Masaki, yani inamaanisha msafara wa Diamond Platnumz umeweza kusimamisha magari au kufanya foreni hapa kwa muda. Kama unaweza kuangalia hali ambayo iko hapa au kama unaweza kutazama hapo, hali ambayo ipo ni magari yameweza kusimama katikati ya barabara na hakuna kinachoendelea chochote. Yani kuna magari ambayo yanatokea huku Masaki yameweza kusimama na pia magari yanayotokea huku kuja Masaki ndani zaidi au kuja hapa Superdome yameweza kusimama. Yani kama ameweza kusimamisha barabara, kufunga barabara kwa dakika kadhaa fulani hivi. Ngoja nichukue time yako mtazamaji, niweze kukuonesha kitu ambacho kinaweza kuendelea mahali hapa. Unaweza usielewe. Omari. Omari.
Kuna Diamond njoo.
Oya, Omari yuko wapi? Omari yuko wapi? Omari. Omari tulia. Usirudi sana nyuma, hapo hapo kama. Kama fresh nyama. Ani hapo hapo usiondoke.
Engagement ya Haji Manara pamoja na ZAYLISA. Yeye ndo gari yake na ndio gari ambayo
Sikiliza Omari. Chukua huu msafara wote huu afu nenda ipige zoom hapo katikati. Unajua kutengeneza content babu, zoom out sasa.
Yes, Bwana, kama tulivyoweza kueleza kwamba huo ndo msafara wa Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii wa gharama kwelikweli, ikiwa nimeongozana na magari zaidi ya matatu. Ni msafara huo unaweza kusema ni msafara wa kiongozi fulani hivi wa serikali, lakini huyu ni msanii huyu ni msanii wa kawaida tu ambaye anaishi expensive life. La kwanza kabisa tumeweza kuona na gari lake Rolls Royce la rangi ya blue, na hilo nalo ni moja kati ya magari ambayo yanapatikana kwenye msafara huu. Na gari hilo bwana, sifa yake kubwa linaendeshwa na Mose Iyobo. Gari hilo linaendeshwa na Mose Iyobo. Kama utaendelea kutazama video hii mpaka mwisho, bila shaka utakuja utamuona hapo densa maarufu, densa mkubwa nchini. Hebu hiyo ndo Simba 2. Simba 1 imeshapita, lakini hiyo Simba 2. Kwa hiyo nikumegee tu sile kwamba Simba 2 ndio gari pekee la Diamond Platnumz ambalo linaendeshwa na Mose Iyobo. Kutoka hapa kwa maeneo ya Superdome, endelea kufuatilia kile ambacho kinajiri. Thanks for watching.
Bwana mtazamaji, kama unavyoweza kuona niko na Mose Iyobo. Moze, habari yako mzee wangu?
Poa mzee.
Bwana umependeza sana kaka.
Asante sana mzee.
Bwana, leo kwenye mwaliko kwenye siku ya Haji Manara na Zaylissa. Mwaliko umekuja na team kama Diamond au umepata mwaliko private kutoka kwa Haji?
WCB.
WCB. Okay, sawa. Una nini labda cha kuongea kuhusiana na siku hii special kabisa kwa Haji Manara?
Brother, acha nikajionee ndani kwa sababu hata ninachokiona kwenye mapicha picha bado sijakielewa. Kwa hiyo nataka niende ndani nikaone kweli kuna mtu anavishwa pete au ni birthday.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nikajionee huko ndani.
Sawa, wewe vipi katika mahusiano yako Moze, hatuja kuona ukivisha pete na vitu kama hivyo.
Mimi nisahau kidogo kwenye hayo mambo. Mimi nipo kidogo.
Sawa, nilikuwa nataka kupata take yako kuhusiana na jambo siku nyuma mbili tatu zilizokutokea la Masha Love pamoja na mdada ambaye ni mfanyakazi wa Cutting Master. Lile jambo limekaaje? Huenda watu hawajapata kauli yako Mose Iyobo, labda kwa mara ya kwanza unaweza ukafunguka ukaweka sawa mambo.
Ni filamu walikuwa wanashoot.
Unamaanisha nini kwamba?
Ni filamu wanashoot. Kwa hiyo kaeni mkawa kula, mtaalikwa, mtakuja kufanya interview kama hivi kwenye red carpet ya Dada Masha.
Mbona issue ambayo ilikuwa inaendelea kwamba inaonyesha wewe upo kwenye mahusiano na Masha Love, lakini wewe kama hutaki kuyaweka wazi, ambapo ilipelekea mpaka mpenzi wako Masha kwenda kumshushia kipondo mdada mfanyakazi wa Cutting Master.
Siku ikifika ya kulizungumzia ili talisema na itakuwa ni siku special kuliongelea.
Upo kwenye mahusiano na Masha Love?
Nipo kwenye mahusiano na watu wengi.
Mahusiano ya kimapenzi namaanisha.
Yeah, nipo na watu wengi. Yeye ni kama sister yangu mshauri tu.
Lakini haupo kwenye mahusiano naye.
Hapana.
Na yule dada wa Cutting Master Momo, kinyozi wako.
Kinyozi wangu. Yeah.
Mbona kama inaonekana kuna penzi ambalo wewe Moze unalificha ambalo Masha anataka kuweka wazi?
Mapenzi hayajifichi.
Huyo anaondoka.
Mapenzi hayajifichi, yako live.
Sawa.
Kwa siku mtajua tu vinavyoendelea, kama ni mapenzi ama ni sinema, mtajua hapo mbele.
Bwana, nakushukuru kwa time yako.
Asante sana.
We have.